Tabia mbaya naona surtout anaangana gusia ku négativité ya polémique, et puis aliingia déjà mwile mapenzi, puisque bakongole mingi hapa gisi muko naona banakuwa nafanya bana créer hata polémique mu mapenzi, mu love. Donc ile effet ya kusema uingilie demu ya mwenzako, kupingana na ya, donc unapingana na mwenzako kwa partir ya demu yake ya ama mke wake, bon, inakuwa déjà polémique. Donc Saint Valentin njo tonto anabengilia nayo. Donc kaka baeleze.
Ya, yani ni vitu niko na kanda moko ya kusakana te. Niko na colère, mais siku mimi nitawaka mimi. Hey, nitakata watu mataku na mpanga kupe kupe. Kwa sababu unakuta watu ndio tuko na wakubwa wetu hapo, wanatuzidia miaka. Wanatoka Afrika hawajafanya mapenzi, labda hawajawahi kuenjoy, yani kwenda kwa mapati, kutoka mademu, kutembea. Nafaa tutembee, nafaa tufanye mapenzi tungali wa vijana. Na kama unasema mimi najangaji kuoa, oa mwe ulipenda. Isikuwe unajua na wawa, kisha unafika Ulaya, unasema huyu kumbe haiko kitu, napata ule totozi, wanaita totozi, ile ndogo ndogo ile inangara, unakuta iko na unaona?
Ndogo ndogo. Bale bangali fresh yani.
Sasa ule bibi ulioa unamwazia nini? Sasa unatoka na mwingine nje, yakishaenda kutoka na mwingine, atafurahi?
Hatafurahi.
Atafurahi. Sasa bakubwa wangu, tutulie na bibi zetu. Kama unaoa, oa limoya na utulie wa kwako mnyumba. Na mwingine akishaoa, anaoa naye atulie na kwake. Isikue unatoka unaacha mnyumba, hii masiku anakuwa anaenda kufeti. Kumbe anatoka anaenda kutoka bibi ya mwingine kule. Oh, bwanangu naenda fasi fulani. Kumbe anatoka na bwana mwingine kule.
Kati.
Haiko mzuri sana.
Kati. Watu sio wakazungu kidogo. Ah, usikate.
Kumbe anaenda toka na mtoto mdogo kule, na aliacha bibi yake mnyumba, na ule mtoto anaweza kuwa sa mtoto wake. Hiyo yote ni zambi kwa Mungu. Yaani ni makonsei tu, unagusa huko unagusa kule. Unakuta mtu akufanyia aventure ku jeune yake, anakia fanyia aventure ku uzee.
Anataka kufunzia kuuze.
Tuache ile yote. Yote ni matamaa tu.
Unaona?
Kumbe pale ile neno njoo endelee nayo pale pale.
Sasa ile vitu tu ni mambo moja tuache sana.
Ile endelea ilikuwa sauti ile ulikuwa nayo ya luyulu, njoo kati juu nipate kisi ya kusema.
Unakuta mtu akufanyia aventure ku jeune yake,
Action.
Unakuta mtu akufanya aventure kwa shene yake, anakuwa kufanya aventure kuuze. Hiyo ni mambo yenyewe haiwezekani. Usha miaka yako ishaenda. Tulia sasa watoto wako, familia, uwakumalishe, wasomeshe, wapate konsia mzuri. Nao kesho wafike ile wakati ya kuoa, ya kuolewa, nao wapate faida mzuri. Kama ukishaona baba anaenda nje na ule udogo udogo, mtoto naye unamfundisha nini? Unamfundisha naye afuate vile vile. Na akafuata vile, utapenda mupige, umumanke, mtukane, malaya nini, na japo wewe peke ndio umemfundisha mtoto. Ile vitu mu wazazi muwaze na mu raisonner nani mwa maisha, kwa sababu kwa sababu maisha hii ya Ulaya watoto wanaharibika sana na wanajifunza kwa wazazi, kwa sababu mtoto sana mzala anaangalia siku apiga simu na anasema ah, babangu anapiga simu hivyo, anapiga.
Ouais.
Babangu anaandika hivi na ataandika vile vile.
Yeah.
Babangu anamanyaka kompyuta hivi na sasa ukishaenda kufanya malaya anakuona na atafuata vile vile. Sasa unamfundisha nini? Haiko vitu mzuri. Haiko vitu mzuri.
bamama na nyie.
Ndio.
Endelea, atakata kule kote. Bamama na nyie mwache ukahaba.
Sisi tunaenda kwa baba kwanza. Unaona?
Ongea.
Usikunywe bora yangu pale.
Sasa
Ndio ile pale ya mingi.
hii
Bamama na nyie mnapenda watoto wadogo, ase baba habana nguvu tena mnyumba.
Yeah.
Oh, jeune wangu mwana 13 unampatia mapesa zote zenye bafanya ma projet zenye.
ukata kule.